Kisomwa na katibu wetu. Kila kitu huwa kinakuwa na mwanzo, na kinapotoka kwenye mwanzo kinaanza safari. Bwana asifiwe sana. Kama tulivyojifunza asubuhi, neno la msingi wa ibada yetu kwamba safari imeanza. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo maono pia huanza hapa duniani kutoka kwa mwenye maono. Na katika Mwanzo Biblia inasema mdogo ukiwa umesimama kwa ajili ya kusudi la Mungu, mwisho wake huongezeka sana. Haleluya. Kwa hiyo kanisa hili lilianza, na kama lilianza lina mwanzilishi wake, na mpaka sasa leo linao viongozi wa kanisa la mahali pamoja, nao viongozi wa matawi, nao viongozi wa maparish, nao viongozi wa majimbo na uongozi wake kitaifa. Na hatuna budi kusema asante kwa Mungu kwa sababu ni Mungu ametusaidia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia tumeona mafanikio kiidadi, Mungu alivyotusaidia kutoka kwenye kanisa mama mpaka kwenda kwenye jimbo, parishi, jimbo mpaka kufika idadi ya kitaifa. Na kadiri tunavyoongezeka katika makanisa yetu ndio tunatengeneza idadi ya kitaifa kuongezeka. Haleluya. Kadiri tunavyofanikiwa katika makanisa yetu ya mahali pamoja, ndo na sisi huku juu mafanikio yanaendelea. Kwa hiyo kazi hii inahitaji umoja na ushirikiano kutoka chini mpaka kwenda juu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini niende tu pale kwenye changamoto. Tumeona kuna changamoto nyingi zimetajwa, lakini za muhimu kabisa hapa wamesema ukosefu wa mahitaji yaliyotajwa hapo juu, hasa kutokuwa na miradi mbalimbali ya kuliongezea kipato cha kutosha na kusababisha kanisa sasa kushindwa kuyafikia malengo yake. Bwana asifiwe sana. Na kwa sababu hiyo, changamoto nyingine tunaona hapa, upungufu wa viongozi bora wenye wito na moyo wa kujitolea kwa ajili ya kulikuza kanisa ndani na nje ya nchi. Ukweli kwa sababu kanisa ndo tunaanza, tunaweza kuona kama tuna upungufu. Kama nilivyosema, mavuno ni mengi lakini watendakazi ni wachache. Kwa hiyo ni upungufu kabisa. Tungekuwa na watumishi wa kutosha, kanisa letu lingekuwa limesambaa karibia mikoa hata 15. Lakini kwa sasa liko tu kwenye mikoa kama lilikuwa limeenda zaidi kama mikoa 8, lakini kwa ajili ya changamoto ya mfumo wa safari ya kanisa sasa hivi tuko mikoa kama mitatu, kwa maana ya Mwanza, Tabora, Dar es Salaam. Bwana asifiwe sana. Lakini tunatarajia sasa kuingia mkoa wa Iringa, na tunaamini kwamba Mungu atatusaidia mwaka huu tutasambaa, maana ni mwaka ambao Bwana ataboresha uchumi wetu, na kama ilivyosema, changamoto nyingine ya kutokukua au kujikuza zaidi kwa kanisa ni upungufu wa kipato. Kwa hiyo Mungu akitujalia mwaka huu tunawaza kuzalisha watumishi wengi na tunatarajia tuwatume mikoani na wilayani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo wachungaji, kama mna watendakazi wazuri mliowahakikisha, naamini ni kuanza kuandaa kwa ajili ya kubeba maono kwenda kutimiza agizo kuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mwisho nilitaka kusema wale tuliokuwepo pale kwenye kikao jana, tuliona kabisa kwamba kuna deni kubwa kabisa ambalo tumekuwa tukisafiri nalo Kila tunapokaa vikao vyetu, ambalo ni takribani kama 1,500,000 na pointi kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya kitaifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sasa tuna ofisi ya kuanzia ambayo pia haijakamilika, lakini tunahitaji kuikamilisha. Wakati huo tunajipanga kupanua eneo la kiwanja cha makao makuu ili kuanza kuwa na majengo mengine ya miradi mbalimbali yatakayotusaidia kuongeza kipato. Bwana atusaidie. Na kwa sababu hiyo, hilo deni tumekuwa tukikaa kila mkutano mkuu tunahama nalo. Na kwa sababu kuna mambo ya haraka ambayo yanatutaka tuyafanye na changamoto za uchanga wa makanisa yetu, tumekuwa tunajikuta kila mwaka hatulishughulikii hilo deni. Kwa hiyo mwaka unaanza, mwaka unaisha, tunahama nalo. Na sasa hivi tena tumehama nalo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo niombe tu kwa viongozi tulioko hapa na wale viongozi waandamizi ambao mko pamoja na wachungaji, mtakaporudi kule mkapate kuweka ushirikiano ili tupate hiyo pesa, tukamilishe ofisi yetu iwe nzuri, iwe kwenye kiwango cha kitaifa. Haleluya. Kwa kawaida majengo yaliyoko hapa yote haya kutoka tu kwenye ukuta wa kanisa ni majengo ya ofisi zetu za kitaifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kiongozi anaishi hapa kwa muda tu. Haya yote yalishatolewa kwa sadaka kwa ajili ya huduma ya CPRCT. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo muda wowote kiongozi akitoka, hizi ofisi zitaanza kutumika. Kuna ofisi ya askofu, kuna ofisi ya askofu wa jimbo na viongozi, lakini pia kuna ofisi ya mchungaji wa kanisa la mahali. Kwa hiyo tunazo ofisi tatu hapo zitakapoanza kufanya kazi. Sasa ofisi ile tunayoitumia kitaifa kwa ujumla ndiyo inayodaiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiyo inayodaiwa kwa maana ya hiyo deni niliyosema 1,500,000. Sasa kama mtu ambaye nimesimamia nafasi ya mgeni rasmi, nilikuwa nasikia hapa msomaji wetu anasema mgeni rasmi, mgeni rasmi, na nikawa naangaza huyo mgeni rasmi yuko wapi? Alafu anamaliza kusoma alafu ananikabidhi mimi. Kumbe ninajishangaa mimi ndiyo mgeni rasmi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwa dharura hiyo ya ugeni rasmi niliyopewa kwa muda mfupi na kwa mapitio niliyopitia kwa haraka, niseme nipunguze deni la taifa shilingi 500,000. Kwa hiyo napunguza hiyo 500,000, ninaifuta na senti zake itabaki milioni ambayo tunatakiwa kuishughulikia. Mungu wa mbinguni atubariki.
Amen.
Mara baada ya kusema hayo, lete ratiba yetu sasa tufike mwisho. Wakati viongozi wa kule jikoni wanaoshughulikia chakula mnatuwekea vizuri mipango, tunataka kula tupate mapumziko ili walimu wetu wapate kukamilisha masomo yao, na naamini kama mmejipanga kupata vitini vitakuwepo tayari au vitakwenda kutolewa kwa ajili ya kuondoka na kitini chako. Leo ndio mwisho wa kongamano letu, tunakamilisha na kuachana kwa maombi ya kiagano. Bwana asifiwe sana. Yaani kule mwisho tutafanya maombi ya kiagano. Wale tutakaokamilisha pamoja tutashikana mikono kwa pamoja kuonyesha tunatengeneza ngome, ishara ya umoja wetu na mshikamano. Sasa tunapotembea mwaka huu tutatembea kwa umoja na mshikamano, tukilindana kama tutakavyokuwa tumeshikana. Mmoja wetu akitaka kuteleza, kuanguka, tunamvuta, tunamuinua. Tunataka tutakapokuja kufunga mwaka huu wa 2024 kila mmoja amepiga hatua zaidi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jipigie makofi na vigelegele kwa ajili ya mambo yote yaliyofanyika. Na ratiba yetu sasa inatuonyesha mara baada ya hapo tulikuwa na ukataji wa keki Kwa sababu tunaadhimisha kuzaliwa kwa huduma yetu ya CPRC. Kwa bahati mbaya kabisa michango haikutosha. Kwa hiyo hatukuweza kupata thamani ya kutengeneza keki. Badala yake tutakula na kunywa kwa pamoja, tukifurahia na kushangilia kwa umoja wetu, maana umoja wetu ndio ushindi wetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo niombe tusimame sasa, tusimame wote, na Madam Naomi Msakitwani atatuongoza kwa wimbo wa kuabudu. Tumwambie Mungu asante katika kila jambo, na mara baada ya hapo tutakuwa tunajinyosha nyosha wakati sasa wahudumu wetu wanatuandalia chakula, na mara baada ya chakula na mapumziko tutarudi tena ili tukamilishe yaliyosalia kama ratiba yetu inavyoonyesha. Nimesema kule mwishoni usitutoroke, tunahitaji nguvu yako na vipawa na kila ulichopewa na Mungu. Tutakapoomba yale maombi ya kiagano tukiwa tumeshikana mikono kuonyesha kwamba sasa tutatembea pamoja. Karibu. Hebu jiandae sasa. Tunataka tumwabudu Bwana, ujiachie, tumwambie Mungu asante kwa ujumla. Tumshukuru Mungu kwa yote tuliyosikia na kwa yote yaliyofanyika hapa. Tutajinyosha nyosha dakika 2, tutarudi kwa ajili ya kupata chakula. Dakika 2 za kumwabudu Bwana, dakika 3 za maombi. Tunaahirisha kipindi cha kwanza.
Asante Yesu.